Soko hupendwa na watu wengi, kwani wakazi wa mijini na hata vijijini hupata mahitaji yao hapo. Wakulima hali kadhalika huenda sokoni kuuza mazao yao kama maharagwe, mahindi, maembe, mananasi, machungwa, kahawa, mamboga na kila aina ya mapato ya shambani. Baada ya kuuza mazao hayo, wakulima nao hujinunulia vitu ambavyo havipatikani katika sehemu za mashambani. Wengine hununua viatu, nguo, vijiko, majembe, madawa na vitu vingine kutegemea mahitaji yao. Wafanyabiashara pia hupata faida nyingi sokoni. Wao hununua vitu vipatikanavyo mijini, wakawauzia watu wa mashambani, ama wakanunua vitu vya mashambani, wakawauzia wakazi wa mijini. Vifaa kama mafuta ya taa, manukato, magunia, masanduku na vingine vingi huhitajika sana kwa upande wa wakulima na hata kwa wafanyikazi wengine. Twaweza kusema kuwa sokoni ni mahali pa kununua na kuuza. Bali hata kabla ya pesa kubuniwa masoko yalikuwako. Siku hizo za kale, sokoni palikuwa mahali pa kubadilishana bidhaa. Mtu mwenye kuku angewabadilisha kwa mahindi ama chochote kile alichohitaji, bora tu yule mtu mwingine naye awe anahitaji hao kuku. Pengine mwenye maembe angeyabadilisha kwa mafuta ama hata kwa viatu. Bora masikilizano tu. Mambo yamebadilika sana siku hizi. Karibu kila mtu huuza bidhaa zake kwa kujipatia pesa. Kisha ndipo akazitumia pesa hizo kukununulia mahitaji yake. Ama pengine akaziweka akiba katika benki hadi wakati azihitajipo. Hapo zamani watu waliweka akiba ya chakula katika maghala. Masoko ya mijini huwa wazi karibu kila siku na kila saa. Mbali masoko ya mashambani hufunguliwa siku fulani fulani tu katika kila juma. Kwa mfano pengine watu huhudhuria sokoni mara mbili kwa juma, au pengine soko huwako kila baada ya siku 4 hivi. Ijapokuwa mipango hiyo ya ubadilishanaji hutegemea msimu na mazingira, ni wazi kuwa masoko yamewatekelezea wananchi mahitaji yao, na kila mtu hupenda kuzuru sokoni hata kama ni mara moja kwa mwezi, ili angaa ajionee mambo yanavyoendelea huko, ama pengine akutane na marafiki wake wa zamani. Je, ulikwenda kwenye soko lini mwisho? Tafadhali niambie pale chini kwenye maoni. Asante sana kwa kunisikiliza na kwa kusubscribe.